Naitwa IZ wa Kitenge, rais wa Vibenten Tanzania nzima. Natazama Maks Media. Usisahau kusubscribe na kucomment na kulike, au sio?
Bwana, mambo vipi?
Poa poa, nakwaje mzee?
Fresh.
Shwari.
Ana unyama mwingi.
Unyama mwingi ndugu yangu, unyama mwingi sana sana sana.
Jitambulishe kwa majina unaitwa nani?
Bwana, mimi naitwa Mwaimu Ayub, lakini almaarufu ni Mabango Kingdom.
Mabango.
Ya, Mabango Kingdom.
Kwa nini Mabango King?
Kwa sababu nina uking wangu kwenye mabango.
Ni King.
King wa mabango.
Mabango ya aina gani? Ukisema mabango kuna watu wanataka kufahamu mabango ya aina gani?
Mimi natengeneza mabango aina nyingi, kuna ya 3Ds, yale ambayo ya kuvimba yale ya kisasa kabisa, kuna 2D, kuna light box, kuna baadhi nyingi nyingi tu mabanners, stickers na kila kitu. Kwa hiyo tuna package nyingi sana tofauti tofauti. Yeah.
Na yale mabango ambayo hata ukitembea barabarani tunayaona ndio huwa anatengeneza.
Yote natengeneza. Yeah.
Tuliwahi bango moja lilikuwa maeneo ya Mwananyamala. Ilikuwa ni siku sijui ya Valentine, ilikuwa ni moja ya mtangazaji maarufu ambaye akiwa na mpenzi wake akaweka bango pale, watu lilivuma sana, au sio bwana? Umelikumbuka?
Nalikumbuka.
Ilikuwa bango la nani?
Yalikuwa mawili, kuna moja ilikuwa Harmonize na Kajala, alafu kuna ingine Zamaradi nakumbuka alimweka mume wake. Kwa hiyo najua nafahamu.
Kwa hiyo hizi ndo kazi zenu.
Ndio moja ya kazi zetu. Moja ya kazi zetu.
Kwa na mimi nikiamua bwana mimi nataka nikakae pale posta au nikakae pale popote pale Kinondoni wapi fresh.
Unakaa mkuu. Yaani unakaa na unapoa, yani unaoga fresh tu.
Napoa fresh kabisa.
Fresh yani fresh. Fresh.
Vipi lile bango la Zamaradi na au Harmonize na pamoja na Kajala lilikushtua vipi, au ni moja ya kazi ambayo ulifanya?
By the way, mimi huwa napenda sana nikiona watu wanapendana. Yaani mimi ni mtu ambaye napenda sana, na wakati hata naona lile bango la Zama, mfano kuna mtu nilimwambia kabisa kwamba zipo zawadi nyingi sana Zama angempa labda boyfriend wa, amini mume wake, lakini ile ni kitu ambacho ametaka kuonyesha kwamba jinsi gani anampenda mume wake. Kwa kwangu mimi yani that moment was too lit yani. Kwangu mimi yani nilifurahia. Kwa hiyo hata na Harmonize na Kajala pia nilifurahia na mabango mazuri sana.
Wanasema kwamba Harmonize na Kajala lilikuwa ni moja ya bango kali ambalo lilimfanya Kajala akarudiana na Harmonize.
Yeah, kweli. Ilifanyaje? Ilisababisha, yani ilichochea. Ilichochea sana mwanangu.
Alifanya unyama mkubwa sana pale.
Yaani pale sana. Utoboi mzee. Can you imagine wewe unaweka kwenye bango yani.
Unaweka kwenye bango.
Afu unajua ile bango ni gharama bro. Aish, gharama nyingi sana. Pale imelala gari mzee.
Watu wanasema bwana mabango anachukulia ize ize, kumbe ni bei ghali.
Bei ghali sana. Mabango ni ghali. Ukiacha tu na haya mengine labda ma light box, mabanners ni ya kawaida, hiyo ni sawa, ni kawaida, lakini yale mengine 3Ds labda na kama yale mengine mapylon, gharama sana mzee.
Kwa hiyo Harmonize au Zamaradi kuliweka pale bango alitumia kiasi kikubwa sana cha fedha.
Kikubwa sana bro. Kikubwa sana. Kikubwa sana sana sana. Hela nyingi sana pale bro.
Alimheshimisha.
Sana. Yaani Zama alimheshimisha mume wake. Harmonize pia alimheshimisha Kajala. Hela nyingi sana bro. Hela nyingi sana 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 sana.
Bwana, huwa nafikiria kwamba mabango, mtu akiweka mabango ametumia kiasi kidogo sana cha fedha. Nipo na mtaalamu hapa ambaye yeye kazi yake ni kutengeneza mabango ya namna hiyo. Ukitaka mpenzi wako akae sehemu fulani, unamuona tu mshikaji bana anakutengenezea. Umeshaona kwamba alishawahi kutengeneza mabango kama ya Harmonize, na pia hata Zamaradi naye ni mojawapo ya bango ambalo yeye mwenyewe inasemekana kwamba alilitengeneza. Na bwana, hebu tutaka tufahamu watu gani ambao wanapenda sana kuwatengenezea mabango?
Mimi napenda wateja zangu wote kuwatengenezea mabango. Mimi kila mtu waga sichagui, lakini unajua sisi maisha ya wanadamu tunakuwaga tunatofautiana. Sawa, kuna wengine wana connection na watu wengi wakubwa, kuna wengine hivi. Kwa hiyo mara nyingi napendelea sana, napenda kufanya kazi na watu wote, lakini napendelea sana kufanya kazi na watu ambao wataniletea watu wengine zaidi. Yeah, ndio watu ambao napenda sana kufanya nao kazi.
Huwa unaangalia kitu gani kwa mtu ambaye anataka kumtengenezea bango mpenzi wake?
Nitaka nikamsimike pale kama alivyofanya Zamaradi au Kajala au alivyofanya Kajala na Harmonize.
Mimi uangalie, ujue hivyo vitu vyote ni gharama. Kwa hiyo kitu cha kwanza maanake tutaangalia
Unaweza ku afford?
unaweza kuafford kwamba mimi naweza kukuwekea wewe mtu akasimama nini fresh, bango likasimama na fresh. Je, hizi gharama unaweza kuafford? Kwa sababu nazo pia kuweka pale mtiti wake mkubwa. Yani pale kuweka mpaka umeona limesimama pale, hatari yani.
Lazima ulipie manispaa nini?
Manispaa lazima ulipie, mimi mwenyewe unilipe, sijui magharama kibao ya kupandisha pale, tukachukue magari yale ya kusimamishia, yani ni mtiti mkubwa sana. Kwa hiyo kama unaweza kuafford na wewe uko tayari, it's fine, tunafanya.
Mambo bulbul.
Fresh kabisa mzee wangu.
Bwana, yani huwa nafikiria kwamba mtu unamweka bwana, huyu ndio mpenzi wangu, huyu ndio mtu wangu, au sio? Alipofanya kama Zamaradi na Harmonize. Watu wengi sana waliongelea sana lile bango la Zamaradi, lakini pia wakaliongelea lile bango la Harmonize. Wewe kwako, baada tu ya kuonekana yale mabango yamebandikwa pale, kuna kitu gani kiliongezeka kwa upande wako kama wewe ni Kingdom wa mabango?
Kuna kitu kiliniongezea kuwa nilikuwa nasema kwamba sasa nadhani tasnia inakuja kujulikana rasmi kwa sababu mpaka yeye kakaa akawaza neno nataka niweke bango la mwanaume wake, si ndio? Kwa maana yake pale katika akili yake tayari kajua kwamba kuna kitu kinaitwa mabango. Kwa hiyo ile neno mabango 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 ni kitu ambacho kinatembea. Kwa hiyo saizi watu wengi saizi washajua kwamba bwana kuna kumbe Bongo kuna mtu anaitwa Mabango Kingdom, anafumua vibaya vibaya, yani sijui unanielewa bro.
Anasababisha mahusiano ya watu warudiane, yaendelee kuwa viral, au sio?
Anasababisha hatari sana mzee. Kwa hiyo yani niko so proud na hii kitu kwa sababu saizi kila mtu anatamani kufanya hivyo. Sio tu kuweka mabarabarani, saizi wateja wengi wanafunguka wanataka mabango yao maofisini, manini, ndani, yani hivyo yani. Kwa hiyo ni kitu ambacho kishajulikana saizi. Hatuna tena hofu.
Tofauti na kumtengenezea bango Harmonize, kuna msanii gani ambaye aliwahi kumtengenezea bango?
Wasanii ni wengi sana bro. Wasanii wengi sana ambao nimewatengenezea bango, nimemtengenezea Harmonize, nimemtengenezea Nandy, nimemtengenezea Nandy Billnass, nimetengeneza kwa Lulu Diva, nimemtengenezea Duma, nimemtengenezea yule mke wa Roma. Kwa hiyo ni wengi wengi. Kuna wengine nao, unajua kila kitu ni makubaliano. Wapo wasanii ambao sitaweza kuwataja kwa sababu wao waliniita wakaniambia kabisa kwamba nataka tufanye kazi, lakini sitaki yani ionekane kwamba mimi ndo nimefanya kazi, sijui umenielewa. Wana sababu zao and I do appreciate it, na sikuwahi kupost na wala sikuwahi kuchukua video. Na video tu zipo kama kumbukumbu, lakini sio kwamba naweza kuonyesha au naweza kufanya, no. Kwa sababu mimi ni mtu ambaye naheshimu sana maamuzi ya mtu bro. Kwa hiyo wasanii wengi, yani asilimia kama sio 80, 90 ya wasanii wote ambao unaona wana biashara mimi ndo nimewatengenezea.
Na vipi kuhusiana na wasanii walipaji wazuri sana wa kazi ambazo umezifanya?
Yeah, unajua wanalipa vizuri sana sana, wanalipa vizuri kwa sababu wao wanachokiamini ni wao ni wasanii, wana brandi zao. Kwa hiyo hawawezi kuja kuniletea mimi ujanja ujanja kwa sababu wakati wananiita wanajua kabisa title yao ni nini. Alafu pia mimi ni mtu ambaye nimenyoka. Kitu hiki naweza naweza, kitu hiki siwezi siwezi. Gharama hii tutafanya, gharama hii siwezi. Siwezi kufanya kwa sababu ni msanii ili nipate, mimi sina hizo. Kwa sababu mimi nimefocus sana kwenye vitu vingine. Yeah.
Na kitu gani wewe unaangalia unavyopewa tenda kutoka kwa msanii?
Kitu cha kwanza kabisa naangalia respect, heshima. Bro, mimi hakuna kitu napenda kama heshima. Yaani tuheshimiane. You are a star, una hela, una kila kitu, lakini je, mimi unavyonipa kazi yako unaheshimu? Yaani nikikwambia kitu fulani utaheshimu. Habari za kufokeana sijui naelewa kibinadamu, lakini naangalia sana heshima. Naangalia heshima, naangalia na hela bro.
Sitaki dharau.
Dharau mimi sipendi bro. Dharau. Mimi sijawahi kupendaga dharau kwa sababu mimi mwenyewe sina dharau.
Iliwahi tokea ukamfanyia kazi mtu alafu mwisho wa siku akashindwa kukupa malipo?
Sana. Mara nyingi sana. Mara nyingi sana.
Ilikuwaje?
Kwa ufupi nishawahi kudhulumiwa mimi, nikipigia mahesabu yani hayo rafu ni kama milioni 6 nishakudhulumiwa, nishawahi kupewa kazi nikaambiwa nifanye, nikimaliza ndo nitapewa hela. Nikachukua hela yangu mwenyewe nikaeka nikafanya kazi. Yale mabango yalikuwa na gharama yake kama milioni 6, kwa hiyo nikachukua kama milioni 3 na kadhaa hivi nikafanya ile kazi. Lakini mwisho wa siku nikadhulumiwa. Nishawahi kufanya kazi vile vile kwenye apartment fulani hivi nikaweka mabango, wakati nakuja kudai hela yangu nikatoa bastola. Nikatoa bastola kabisa niliiba.
Mshikaji akakutolea bastola au mwanamke
Akanitolea chuma. Mshikaji. Kwa sababu nilikuwa nimefanya kazi na mdada. Kwa yule mdada nilikuwa naelewa situation. Kwa hiyo mdada akawa anamwambia mwanaume wake kwamba bana, jamaa huyu kashatufanyia kazi maisha, kwa anataka hela. Kwa yule mshikaji sijui hata alikuwa na kitu gani. Akamwambia mimi sasa sina hela. Mimi sasa nikawa namwambia dada, dada, si unaona hapa mimi nimekuja na family, nimekuja na wa vijana wangu, nini na nini, mambo mengi, afu sina hela nini. Jamaa akanambia mimi sina hela, tokeni hapa. Sasa mimi nikaa kidogo nina ugumu kutoka. Kwa nini tutoke wakati tumefanya kazi na unaona apartment zote hizi unaona bro. Jamaa akatoa mashine.
nataka kukupiga.
Ataka kunipiga ngaba. Sawa. Fine. Mimi nikaondoka zangu. Mimi ni mtu ambaye bro nimelelewa sana kwenye imani. Yaani mimi walichofaulu wazee wangu, mama na baba, wana ile kauli kwamba kila kitu ambacho nakiona kipo hapa duniani ni Mungu mwenyewe ndo kapa. Ukiona umepata hela ujue Mungu alitaka hiyo riziki upate. Ukiona haujapata maana yake hiyo haijakuwa yako. Inawezekana ikawa imeenda kuwasaidia watu wengine. Kwa hiyo yote inawezekana. Kwa mimi nikasamehe tu, nikawa it's fine.
Na kusaidia sio kwamba usaidie mtu ambaye anajiweza, anaweza kusaidia mtu ambaye hajiwezi.
Yeah, kabisa. Najenga bro. Yaani mimi hata wewe unaweza tukafanya kazi na usinilipe na ukanitolea maneno ambayo sio mazuri. Mimi nikamwachia Mungu tu. Yaani mimi sina ile kwamba sasa tutaonyeshana, mimi ile sina. Yaani ile sina. Ile tutaonyeshana sina.
Kwa jinsi ulivyo, asilimia kubwa wanapata wateja wa aina gani?
Wanawake wengi sana. Ash! Yaani mimi ukiangalia hata kwenye page yangu katika posti zisizopungua mabango labda 400 au 500, tufanye 500 na unakuta 400 na wote ni nimefanya kazi na watoto wa kike. Kwa hiyo watoto wa kike ni wengi sana. Wengi sana. Sana sana sana. Yaani wengi sana. Na ndio ambao tunaelewana. Yaani ukimwambia kitu anaelewa.
Hawana longolongo, hawakutolei bastola.
Hawana longolongo. Hawe wana huruma mama zetu hawa. Unajua watoto wa kike wa mama zetu hawezi kutoa bastola. Wana huruma sana. Na hata akikwambia kwamba bana Mabango Kingdom, kwa sababu wengi wanaitaga hivyo, hawajui jina langu. Mabango Kingdom. Mimi niko vibaya hapa, kesho nitakupa, kesho pitia basi. Kwa kesho ukipitia kweli unakuta mzigo umenyoka. Mama zetu wanaelewa kwamba sisi wenyewe familia zinatutegemea, tuna watu wengi na kila kitu.
Bango ghali sana ambayo uliwahi kutengeneza ilikuwa na la bei gani na kwa nani?
Mabango nimetengeneza mengi na mengi ni ghali, lakini kuna watu wanaitwa Loyoven.
Hatari.
Wale mabwana sio chini ya milioni 13 kama sio 14 ambao mabango yani kwa sababu wale si unajua wana nyingi tofauti tofauti tofauti, wana ofisi tofauti.
Mabango tu.
Kwa hiyo zile ofisi zote nimefanya mimi mabango. Yaani nikichukua mabango sijui Tabata, sijui Kunduchi, sijui wapi Mlimani, yani nikikusanya yote sio chini ya milioni 14 bro. Kwa wale ni watu ambao walinipa sana hela. Walinipa sana hela. Yaani wale ndio walinifanyaga mpaka kuna gari nilikuwa niko nayo. Kwa nilikuwa natamani gari mpya, yani wao ndio walinifanya mimi nikaagiza gari mpya. Kabisa. Yaani wale yani Roven, Nandi naye alinipa sana hela. Alinipa hela nyingi sana. Luludiva, ya alinipa hela na watu wengi
Harmonize akukupa.
alinipa hela Harmonize.
Harmonize akukupa.
Alinipa hela. Alinipa hela nyingi. Sasa Harmonize, unajua Harmonize bango yake ilikuwa tulichekiana, ila siku ambayo tunaenda kuonana naye kunipa hela yeye alikuwa hayupo. Kwa nikakuta sijui ndo mtu wa hela sijui nani hata sielewi yani. Nikachukua hela, kwa naye alinipa hela pia. Harmonize alinipa hela.
Alinipa hela nyingi. Watu wengi sana wananipa. Ila sasa huwezi kuwakumbuka wote. Mabango si chini ya 600 mia ngapi, huwezi kukumbuka wote bro.
Okay.